I will do the quality part, not the quantity. So next time uko baada ya graduation nitakufundisha part number 2 sasa. Part 1 tunamaliza leo kwa sababu kuna watu walisema wanataka kuconnect. So kwa sababu unataka kuconnect, kama hatujakumalizia hata ka sehemu inaweza kuwa challenge kwako. So I want to finish part number 1 ambayo itakusaidia unapo connect, you are connecting something you know. You are connecting something that you are aware about. So kwa ajili ya wale wote ambao ni wageni, nitafanya summary ya dakika 5. Nitafanya summary ya dakika 5. Summary ya dakika 5 ni kwamba kuna watu ulimwengu huu ambao wamefanya kazi miaka mingi, lakini ukiwauliza katika kufanya kazi kwao faida ni gani, watakwambia pesa niliona, payslip ilifika, M-Pesa ililia kwa simu yangu, niliona hata kwa bank account. Lakini leo hii ukiniuliza ni nini niko nayo ama nilifanya nayo, sitakuonyesha kitu kimoja. Kiatu ana, suruali ana, nyumba ana, baiskeli ana, gari ana. Yaani alikula hiyo kidogo na nyingine ilipotea. Vile ilipotea hawezi akaeleza. So nikakuja nikakueleza ya kwamba hii huyu yenye unasema hujui ilienda wapi, nikakupatia jibu lake. Nikakwambia ilikuliwa na yule anaitwa mharibifu, ilikulwa na yule anaitwa devourer, ilikulwa na spiritual powers. Sasa hiyo ndio what I wanted to address, na kwa sababu nika address, nikakueleza mambo mengi tu, nikakueleza mambo mengi, lakini nikakuuliza pia ama nikakueleza ya kwamba kuna watu wengi wako makanisa Kenya hii na ulimwengu huu ambao ukiwauliza leo baada ya kukaa kanisa miaka 10, miaka 20, je, umeona faida yake? Watakwambia tumeibiwa. Mesikianga? Mjasikia? Sijasema kanisa hii. Hamjasikia watu wakisema nimekuwa church, niliibiwa, niliporwa, nilidanganywa, nilitajirisha dini. Nasikianga? Sasa sitaki niwe kati ya listi ya kukupora zaidi. Wale walikupora walishafanya. Si haitakuwa ungwana sisi Christ Salvation to join list ya wale wanafanya nini? Wanakupora, wanakuadaa, wanakudanganya, unatajirisha dini. Sitaki. It will not be right for me. It will be immoral. It will be sinful if I go the same route. Lakini nikakueleza ya kwamba sababu ya nyinyi wote ama wale wanasema waliporwa, kuna message moja ilipita hawakuelezwa vizuri, ama kama walielezwa hawakuelewa. Nikakwambia hata hapa utasema umeporwa ama umeibiwa, as long as hautaelewa injili moja ambayo tulikusomea. So nitakusomea tena ili nisije nikajoin team ya wale wanayekupora. I don't want to be part of them, and this church can never be part of them. So I want to read for you Romans 12 verse 1 and 2 Corinthians 8 verse 5. I told you there are ways ya kuconnect na Mungu, lakini pesa na vitu haikuangi number one. Pesa na vitu haikuangi number one. Ikiwekwa pesa na vitu number one, hata sisi tutakupora. I tell you, I'm telling you the truth. Pesa na vitu.
Haiwezi kuwa namba moja. Kuna namba moja ambayo ikirukwa hapo ama ikawa ikapuuzwa, then kila mtu ambaye alikuita church na akakuitisha amekupora na amefanya nini? Amekuibia. You can read Romans 13, 12 verse 1 and 2 Corinthians 8 verse 5.
Kitabu ya Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza unasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
So kabla uchukue mapesa, kabla uchukue vitu, kuna kitu kimoja kinahitajika, na hiyo ni wewe, the person, you. Amesemaje hapo? Upeane mwili wako kama dhabihu takatifu iliyo hai. Ukiruka hiyo step, I tell you, taporwa siku zote. Na kuna uwezekano tumekupora tayari. Inawezekana tushakutanganya tayari. Sasa haitaki iendelee kuliko hapo. Kama tumekupora na kukudanganya, maana hatukukuonyesha kuna sehemu ambayo lazima ianzie, basi hiyo iwe mwisho, na for the next 6 months ufanye mambo yote katika njia ambayo italete furaha kwako na furaha kwa Mungu. Bwana asifiwe. So number 2, 2 Corinthians 8 verse 5. Paulo akaenda sehemu inaitwa kanisa ya Macedonia, na kanisa hile haikuanzia kutoa vitu vyao, badala yake walijitoa kwanza kwa Mungu, alafu vitu vyao ikafuata. Can read.
Wakorintho wa pili mlango wa 8 mstari wa 5 unasema, tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu.
So step number 1, walijitoa kwa nani? Kwa Mungu. Alafu baada ya hapo wakajitoa kwa nani? Paulo na timu yake, kwa vitu vyao. So kuna kitu inaitwa vertical connection, yaani juu. Lazima iangalie juu kwanza kabla iangalie upande huu mwingine. So wale ambao mulisikia wanasema aliporwa, kuna uwezekano mkubwa tu hawakuanzia juu, walianzia mfuko. Tulikuchia mfuko, na kwa sababu tulikuchia mfuko na moyo haijaenda hapo, utasikia umeporwa. Na kweli utasikia hivyo. Hata wakati mwingine zamani mimi nilisikia hivyo. So siongee story yenye sijui. Hata mimi niliporwa style yangu, kwa style yangu. Sasa ndio maana sitaki kujoin kufanya hivyo. So once we give our lives to God, everything else will do what? Will follow. Si ndio? Matthew 6:21. Where your treasure is, your heart will also be there. You can read Matthew 6:21.
Mathayo mlango wa 6 mstari wa 21, maandiko yanasema, kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo moyo wako.
So moyo ndio step 1. Na nikawaeleza wale tulichumbiana na tukachumbiwa. Haikuanza na pesa, ilianza na kupenda mtu. Tulimpompenda tukatafutia yeye polisa, no problem, maana sina na lakini nampenda hii mtu, sinampenda. Anataka chips lazima akule kwa vyovyote vile. Sina, lakini iko sehemu naweza okota kidogo fulisa akakula, maana moyo unafanya nini? Unampenda. Si ni sawa? Wengine wenu mkafanya visit ya kilomita mingi, mukaenda na fare ya 1,000, maana yule uliyempenda ako wapi? Ako sehemu hiyo. So ainge kukubalia utulie hapa mlolongo yetu. Ikiwa mtu ako Kisumu anasema I love you. Maana kama I love you lazima tuende na moyo na resources. Si ni sawa? So mahali ambapo iko challenge, saa ile moyo haijapenda, hii resources itakuwa ngumu tu. I tell you. Haya. Umenielewa mpaka hapo? Wakati tulipata watoto wetu, so we don't usually tell our many things kwa sababu hii ni familia. Sasa familia tunajuana tukienda. Wakati tulipopata watoto wetu, all of them, 3. Hii makliniki hii yenye watu wengine wanaona kwa TV, mimi nilienda sote, all of them. Ya mama kwanza, wacha watoto. Ya mama. Maana sitaki niambiwe maneno, nataka nione mwenyewe. Sitaki niletewe story. Naambiwa ana breathe. Hata mimi naona ana breathe. Sinarudi nasikia mzuri. Sitaki nielezwe ana breathe hivi, ana breathe. Siko TV ya huko. Tuona akibreathe. Kichwa ndio huyu, ni yetu kamili. Nataka nione vitu kimbele. You know, wa ulimwengu wa leo iko technology imeenda mbele. Wakati wetu ilikuwa watoto wakizaliwa wanaenda na nguo pea mbili. Naenda ya vijana na ya wasichana. Tunaenda na majina ya wasichana na mfulana. Ndio maana iko majina ngine unaambiwa unastuka. Ati anaitwa Mateso. Wewe unaita mtoto Mateso miezi 9 hii ukupata nafasi kutafuta jina mzuri. Naita mtoto wacha nisiseme hiyo, naweza pelekwa kotini. Maana wenyewe wako sehemu hiyo hiyo. Iko watoto wanaitwa kwekwe, na kwekwe kulingana na mimi ni weeds. Sasa ukishaita weeds atang'olewa ulimwengu hii tu, maana weeds inaleta mateso kwa maisha. Iko watu marafiki zetu jirani wanaitwa nyang'au. Sasa nyang'au, bila kusema ni akina nani, nyang'au kulingana na sisi anakulanga vitu na nguvu, si atatumalizia vitu hapa nyang'au. So what I'm saying, that happened because hakukuwa na technology ya kujua ni mvulana ama msichana. Sasa leo hii in 5 months you know is a boy or a girl. Bado uko na 5 months ya kutafuta majina mzuri. Naangalia hii afanane, wacha. Naangalia hii haibariki, wacha. Unaangalia hii haipambi, wachana nayo. Because uko na muda. Lakini nashangaa mpaka leo bado kuna watu wanaenda style yetu. Suruali moja ya mfulana na skirt, bado anapeleka majina mbili. Haya, watu wa CSM mnanisikia? Sasa ile watu wa Shia wako hapa, tasaidia hii watu. Hapa iko njia ya kuwatengenezea so that when they are expecting 5 months, washajua mambo yao kitambo. Tunakuja tunatabiria majina kimbele, tunatolea sadaka kimbele, tunasema huyu Josefu, huyu si yule wa kutoka. Hata nikaona kama kuna msukosuko, huyu Josefu mpaka tumshike na mikono yetu, maana umejua vitu kimbele. Lakini sasa nataka tutabirie, tutabirie kwekwe, tutabirie nyang'au, tutabirie mateso, tutabirie nani? Naelewa ile kitu nasema. I'm telling you something fundamental. There are things you need to know. Na vile technology imetusaidia usiteseke tena. Sasa mimi Nilienda clinic zote za mama. Naomba ruhusa kwa job. Nauliza hata mimi maswali kwa yule dokta. Haya, tuliporidhika nikamaliza clinic ya watoto wote watatu. I know tumeambiwa yule mtoto wa kwanza ndio anashughulikiwa wangu. Mimi nilishughulikia mpaka yule wa mwisho. Usichoke day one, yani wewe unachoka aje first born. Yani first born ndio umemtafutia cover ya insurance. Number 3, nasema Mungu aishi Mungu Mungu. Hata kuangalia kwa njia nyingine. Eri hata ukawe ile mingi ukatie moja moja kidogo. Ukiwa na 5,000 kata 1500, 1500, 1500. Maana hapo ndio you are showing kitu inaitwa uniformity. So watoto waliposaliwa iko sindano ya kwanza, mimi niko hapo. Hii tunaambiwa leo hamutalala, tukidunga tu sahi mwanze kuenda kujipanga. Wazazi waliambiwa hivi, na si bado iko. Hii ni ya leo ni kukesha bila maombi, maana mtoto hawezi tulia. Nikamaliza, ikaenda mpaka yenye unaambiwa hii hata nothing will happen. Yaani tumefanya tu, lakini mtoto hata sikia anything. Sasa hiyo nyingine, all the three children ilienda sote, tukaenda hospitali ingine sehemu, inaangaliwa masikio, inapimwa macho everywhere. Alafu unapewa kitu inaitwa clean bill of health. Sema kama huyu mtoto atakuwa na jambo ya sikio, ujue sio ya saa hii. Hiyo ni vitu utakutana nayo huko siku za mbele. Lakini for now, tunapomwachia kwa hii hospitali, macho naona, masikio nasikia, every part is working. Sasa hiyo sitaki niambiwe nyumbani, hiyo nataka kusikia mimi mwenyewe direct kutoka anayesema. Ndio kama iko maswali nikaulize, maana mimi sikufanyiwa any of those. So mimi nilipona kimungu Mungu. Macho inaona, maana Mungu alinisaidia. Hakuna mtu alisema inafanya, niliona tu nikaona kumbe inaona. Masikio tulipoingiza kulikuwa na kitu tunaingizanga ikilete maneno, tunatupa nje tunasikia. Timu ya hiyo miaka. So where there is love, mahali upendo iko, utakuta hata uulize maswali. Naambiwa kliniki iko Kitengela, mbio Kitengela. Kliniki iko Imara, unafika Imara. Lakini iko marafiki zetu wengine, kliniki iko hapa Jcraft hapa. Nasema mama, we enda ulete report. Walking distance, no shilling is spent. Yaani ana dakika 5 ukwenda kusikia story ya mtoto wake. Kweli? Na wakanyanga. Si ni kweli? Na si hiyo si poa. Na wale wanaume wa CSM msifurahie hiyo. Wanaume wa CSM ni wanaume wa kuweza kutegemewa. You fight your case, utokee huko mbele. Usilie day one ya kwamba hata hujamfikisha dispensary unasema nimekwama. Hujafika dispensary umekwama aje? Fika dispensary ukwame huko, sisi tutakuja huko. Lakini huko nyumba mtoto na mama na unasema nime give up. Hey brother, don't give up haraka hivyo. Na nielewa wasee wapo na vijana. Don't give up haraka hivyo. Show some effort. Tutakushika mkono ikiwa umeonyesha effort. Si sawa? Si sawa. Hata kama chakula iko, tukute iko uchi. At least unajua iko liquid, solid ndio imekosa. Tutatafuta mboga, tutatafuta nyama. Tuongeze kwa hiyo ya pesa. Lakini uchi yenyewe imekosa. Sasa umekwama tayari mapema, brother. It is not right. So what I'm saying, nasema mahali upendo uko, mtu atafanya nini? Atafika hapo. Na si kufika tu, hata na resources inafika hapo. Ni sawa. So ili nisi Simalize muda wangu kama sijasema ya leo, lazima niwaambie hii ya leo kwa dakika hiyo kidogo ile. So nikawaambia connection kando na kufanya kwanza na Mungu, inafanywa na time, inafanywa na talent. Alafu nikakuonyesha sasa ya vitu. Nikaanzia ile umejua siku zote hii inaitwa tithes and offering. Si nilianzia hapo. Nikakueleza vizuri. Alafu iko ngine naitwa first fruit, iko ngine naitwa free will, iko ngine iko saba hapa nikusomea. Kuambia iko parents offering, iko hapa. Iko offering and tithes nilicover last week. Iko first fruit. Haya, nitaweza cover leo, kama sitaweza nitakufundisha wiki ile nyingine. Nikakwambia hizi mbili iko na masharti. Offering and tithes iko na masharti. Na first fruit iko na masharti. Then number 3 inaitwa free will offering. Hiyo haina masharti. Iko prophet offering, haina masharti. Iko project offering, haina masharti. Iko parents offering, haina masharti, lakini iko na benefits ambazo mnajua vizuri. Iko widows and orphans, haina masharti. So niliona nianzie hizi zenye iko na masharti kwa sababu ile malalamiko watu wako nayo, wanasema mimi nimetoa tithe zangu, nimetoa sadaka zangu, na yeye akafikiria ametoa tithe, lakini ile kitu alitoa sio hiyo. Hapo sasa ndio maneno iko hapo. Alitoa vitu vyake, akaita nini? Akaita tithes and offering. Lakini nikawaeleza wiki iliyopita, nikawaeleza tithes and offering iko na masharti na iko pia na nini? Iko na benefits. So nikawaeleza masharti yake. Number 1, iko mtu anakumbuka? Iko mtu anakumbuka? I say it has to be a percentage which is 10%. Hiyo si mnakumbuka hiyo. Nikawaeleza ya kwamba iko sadaka chongo na sadaka kilema. Hiyo ni ile ilifail test ya nini? Ya tithe. Haikuangukia pale. So ili usivunjike moyo, nimekuletea suluhu leo. Nimekuletea suluhu. So wakati ikifail test ya tithe, basi inaangukia kitu inaitwa free will offering. So wale watu wengi ulimwengu huu walioweka na wakuona matunda yake, wao walisema nimetoa tithe, sawa, kwake. Lakini ilipofika madhabahu sio hiyo, it is a free will offering. Sasa kila aina ya sadaka iko na benefits zake. Nikawaeleza sasa ya tithes and offering, nikakupatia benefit ngapi? Tatu. Mnakumbuka? Nakumbuka? Nikawaeleza number 1, nikawasomea Malachi 3 verse 10. Niliwasomea Malachi 3 verse 10. You can read pause haraka haraka ndio niende something else today. Malachi 3 verse 10 all the way to 11.
Wa 3 kuanzia mstari wa 10 inasema,
These were the three benefits of tithes.
leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
So nikawaeleza three benefits yake, nikawaambia number 1, inafungua milango na madirisha ya mbinguni na utaachiliwa baraka nyingi, usiwe na space ya kuhifadhi. Sawa? Nakumbuka.
Number 2, nikawaambia anakemea yule anayekula. Wale watu wote ambao all of a sudden gari yako imefunja gearbox, all of a sudden staff wako amefunjika mguu, yote inakula pesa zako tu, yote inakula pesa zako. Iko magonjwa ya end month, mnajua hiyo vizuri. Saa ile hauna pesa, hakuna mtu mgonjwa, wote tuko sawa. Lakini ukisikia iko possibility ya salary, payslip ikiingia tu, ama iko deal karibu ive, magonjwa yanapanga line. Lengo ikule yale ambayo utapokea, inaitwa devourer. Alafu ya tatu nikawaambia utaitwa blessed, utaitwa mbarikiwa kwa wale mnafanya kazi nao na wale mnaishi kama majirani. So nilipofundishwa jambo hili wapendwa, miaka hiyo ilinitatiza mwanzo mwanzo, lakini nilipoelewa imenisaidia miaka yote. One time nimefanya makosa. Nilikuwa manager ya kuauthorize magari toke Mombasa iende sehemu zingine. So karatasi imefika vizuri tu, customer ameandika mukimalizana na hii mzigo pelekeni Mombasa Highland. Katika hali ile ya mambo yangu ikanipita macho. So wale jamaa walikuwa na load, wakaload. Asubuhi tukiamuka iko Nairobi. Imekuja usiku yote imefika Nairobi. How much? 65,000. Nikajaribu karabati aina zote. Naangalia file mara mbili mbili. Niona hata sehemu ilisema Mombasa na Nairobi. Hakuna. So ikawa imenikamata kwa koo mia kwa mia. Sasa mimi Mungu alinisaidia mapema, niliambiwa owning up in anything is the way to go. Sitabishana kitu ya kweli. Kama umenikamata na polisi wamenikamata mara mingi tu. Napanda nataka kupiga shortcut barabara. Miguu ya gari mbele iko kwa kep. Kep ni ile ni pang hiyo. Jamaa ya pikipiki anafika. Utafanya aje? Wewe sienda. Sema mzee, umenikamata tu. Penalty yake niambie tu, yaani sina jinsi. I will not spend time saying, oh, ilikuwa, haikuwa, nilifikiria. Ya nini? Umekamatwa brother. Ukweli. Inaitwa red handed. Lakini mimi nashangaa ulimwengu hii. Watu wamekamatwa red handed na bado wanataka kupiga kona. Utapiga kona ya kazi gani? Na hiyo ndio maana makosa inaongezeka mpaka kama ilikuwa ilipwe penalty ya 2,000 inakuwa 5,000. Maana unapiga kona kitu ya ukweli. You own up. So I owned up. I said, senior, kitu imefika Nairobi. Na definitely my error. So kulingana na miaka hiyo 60,000. Yaani nikipigwa penalty hiyo ningekuwa nalipa mpaka leo. Maana ni kitambo and it was a lot of money. Sikueleza zaidi ya hapo. So badala ya niandikiwe loan ndio nianze kulipa, yule manager ambaye ilikuwa ya hiyo hapo, all of a sudden ameenda mbio na ile file, sijui amepeleka wapi. Baada ya dakika chache anarudi, ananiambia, bwana, yule mkubwa, ile director sasa final amesema sasa hiyo loss, badala ya mumbandikishe hii mwanaume aliyefanya makosa, wacha hiyo kampuni department hiyo ichukue. So just forgive him and tell him to be careful. Nikaambiwa hivyo, we nilishukuru kiwango gani? Karibu nipige magoti. Wewe unajua 60,000 miaka hiyo. Kwa saa hii inaweza kuwa si pesa mingi, maana ile kitu inaitwa inflation ilipanda. But that time it was a lot of money. It was a lot of money. So mimi nikaambiwa usirudie, uende wapi? Enda kazini. Do you know what that is? That is what is called Devourer is already rebuked. Badala ya kule, akijaribu kula anakuta iko sauti nyingine huko juu yenye inaongea tofauti. Kwa mtu ananielewa wapendwa. Siku nyingine katokea era ngine, si era sasa hii. Hii ni ile mtu anakuibia. Kuna customer yangu kaniletea pesa mingi ya kazi yake. Mingi tu, big money. So yule staff yenye tulikuwa nafanya naye, kumbe siku zote anaonanga vile tuna sign check. Amepiga picha hiyo signature. So akasign exactly kama hiyo. Nangojea saa ile muko anang'oa leaf, amesign. Na alipo sign, kwa wale ambao mnafanya bank ama mmefanya hiyo mambo, bank huwa inapigia mtu simu. Nasema kuna check umelete hapa ya pesa fulani inalipa so and so. Tupitishe. So one day tuko barabarani, siku hiyo niko na mama, tumeenda mahali. Najaribu kupiga simu yangu, haipokei simu. Na haipiki. Iko on. Yaani iko kila kitu. Ukipiga inasema ding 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 throughout. Ukipiga ingie inasema patikana. Na simu iko on. So sasa ile bado tunashangaa what has happened. Tunapokea simu kutoka bank. Nasema imeingia sasa simu yake, maana ilikuwa namba 2, aidha hiyo ama hii. Anasema how are you fine? Iko check ya pesa mingi hapa imeletwa, inalipa so and so. Tu proceed tulipe. Hey, karibu ni collapse kwa kiti. Pesa mingi ya mtu. Sema kwanza number 1 hatuna customer kama huyo. Na number 2, pesa hiyo ni mingi, sisi hatuwezi, hatujalipa ile kazi yenye customer alitaka tulipe. You know what we did? We changed the direction. Kama tulikuwa naenda hivi, tumeenda hivi. We are confused. Tupige kama la achakata. Akipeleka hiyo mingi yote tutalipa na nini? Tumekimbia tumefika bank. Tu neema ya ukweli. Jasho nyembamba. Sauti kubwa. Nasema, hey, mkono natetemeka. Check si yetu. Panga akatuita, mwenye panga akatuita ndani. Sema nyinyi unasema hii si yenu aje? Hii check number ni yenu. Hey. Signature hii ni yenu. Yenyewe ni hiyo. Then tukashikwa na butwa. Kaambia sasa hatuelewi what has happened. Lakini step 1, cancel, usilipe. Twende nyumbani tufanye nini? Tufanye research. Tulipokuja kufanya research, checkbook page by page iko. Then along the way iko namba nyingine hakuna. Na ukitafuta ile imebaki, wale mnajua ina parking slip nyingine hakuna. Kumbe mtu amekamata wembe, amekata kutoka huko nyuma. So amechukua ile inabakingi na ile ya inaendanga bank. So at least tukafaulu, tumehifadhi. So when we came back to the house, tukafanya research, tuka suspect mmoja wetu. So ambia wale tunafanya nao hii bado msisumbuke sana kufuatilia hiki. Tumehifadhi pesa zote na tumejua one of us ndio mwenye hii. So yule tulimshuku kutoka kesho achiende tu. Maana una evidence, signature ni yako, hata ukienda kotini utaambiwa sign hapa itatoka kama hiyo yako. So when we asked the service provider, wakatuambia si asubuhi nyinyi mulipiga simu mukasema swap namba yetu ya SIM card. Nasema nani amepiga? Ni nyinyi. So unajua sisi itakuwa ni mimi tu.
Lakini mimi sikupika. So kumbe yule mtu alifanya kitu naitwa sim swap. So kutoka siku hiyo mpaka leo yangu inaitwa my voice is my password. Kuna karatasi. So hata ukifake sauti yangu itakukamata tu. My voice is my, so naisemea mpaka ishike. So mtu akitaka kwenda kuswap hana jinsi, maana lazima atoe na nini, afungue na nini, na sauti. So wenye hamjafanya hivyo, mnaweza tembelewa style yangu. Na inaweza kuwa very dangerous. So what I'm saying, brothers and sisters, is what I'm saying. When we connect, it's a spiritual thing, sio physical. Kuna barrier huko juu inapika teke ile ile yenye inataka kukula vitu vyako, inakupreventia huko. So utajua hapa ground, wewe utajulia ground kwa results. Lakini kumetoka mkuki imetekwa pale, kumetoka kombora imetekwa pale, ng'ombe alikuwa angukie shimo ameepa, yule mama alikuwa awe na magonjwa naitwa terminal, all of a sudden unakuta ako na afya njema. Bwana asifiwe. So this is what I'm telling you. When we are connecting, we are connecting spiritual. Na kwa sababu Mungu ashuki mwenyewe akachukua vitu hivi, nikawaeleza inakuja hivi. Inakuja style ya Yesu na wale watu 5,000. Vijana ako na mkate 5 na samaki 2. Na hawezi peana, maana akipeana watu 5,000 watakanyangana na hakuna mtu atapata. So what did he do? Yesu anasema mulete kwangu. So lazima ikuje na procedure hii. Inakuchanga hivi. Na Yesu aliposhika akukipeana, akakabidhi kwa Mungu. Alafu Mungu akifanya kitu ambacho anafanya, anarudisha kwa njia hiyo. That's how it goes. So ndio nikawaeleza, siku ile utajipata kwa kanisa yenye uamini wale wako mbele hapo, haitakusaidia, itakutesa, maana amewekwa hapo akufanyie hiyo mambo. Umlete, umkabidhi, ashike, akabidhi. Na akishakabidhi inarudi tena ipite kwake. Ndio maana akikuwekelea mkono, akikuombea, akikutabiria, unakuta vitu vyako imefanya nini? Imebadilika. Si ni sawa? Lakini ulimwengu wa leo bado kuna watu wanatafuta Mungu mwenyewe. Sasa watatafuta siku nyingi tu, maana Mungu hayuko physical. Mungu ni spirit. And because he's a spirit, it can only be accessed spiritually. Ingekuwa rahisi kumwona, hai, tungepelekea kila kitu. Tungeenda tukae na yeye tuseme nimekuja vile nilivyo, nifinyange vile unataka. Lakini kwa sababu hayuko, amejificha kule, lazima aache mtu hapo. Na kwa saa hii ni sisi. Kwa saa hii hii timu iko hapa. Si mnaona wale wanasimama hapa mbele. Kwa sasa ni hawa. So because of that you have to accept them. Kama tuko na madhaifu, mnatuombea. Kama tuko na njia hatujafanya vile mnataka, mnatusaidia. Ili tuwe wakuhani ambao wanafanya kazi yenu kwa njia ambayo inakubalika. Si ni sawa? Si Mungu awabariki. So wale mnataka kuconnect leo, msingoje sauti nyingine yenye itatoka mahali. Hiyo sauti ndio hiyo. Hiyo tu. Hakuna ngine kwa sahi. Yenye pastor atasema ama ile nitasema ama yenye viongozi watasema ni hiyo. That is how it is done. And as we pray for you, I believe it will be done. Mungu awabariki. Amen. Amen.